Wameshaanza kulia kabla ya kuudhiwa, wanatembea kwa kunyata. Kumbe kijana wa leo ndio mzee wa nini wa kesho. Lakini jambo la pili, waangalieni waliokufa na kuzikwa na wakasahaulika. Mimi na wewe tutakufa, tutazikwa na tutasahaulika. Kipi kitakachokufanya ukumbukwe? Ni yale matendo mazuri uliyofanya. Maswahaba leo wakitajwa, japo wamezikwa, lakini tunasema radhiallahu, kwa sababu wamefanya mambo, na sisi tufanye mambo. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Tuache athari, Allah atujalie tuache athari. Jambo la tatu, yaangalieni makaburi, namna makaburi yalivyomeza watu kwa hadhi zao. Kipo kipande cha hadithi Mtume Muhammad anasema fazuruha fa innaha tudhakirukumul akhirah, fanyeni sana ziara makaburini ili mpate kukumbuka akhera. Wakati wenzenu wanafanya ziara kwenda mbuga za wanyama kuangalia vivutio vya utalii, ninyi nendeni makaburini mkaangalie vivutio vya kufa. Namna ulivyo, sampo yako imeshalala kaburini. Ukiwa mheshimiwa rais, marais wameshalala. Ukiwa mheshimiwa makamu wa rais, wameshalala. Spika wa bunge, wote hao. Kaburi alijamwacha Karume, kaburi alijamwacha Mwinyi, kina Magu na wengine, lakini kaburi alijamwacha Dr. Ali Omari Juma. Dongo lina meza. Man anta, man anta, nani wewe? Sikiliza, nataja miamba inajulikana duniani. Wewe jina lako hata Tandale hawakujui. Ukiwa spika wa bunge walikuwepo Madishana, alikuwepo sasa hivi Zungu, lakini maspika wenzako wameshalala. Kaburi alijamwacha Msekwa.